Bana, tunaarifiwa kwamba penzi la Hamisa Mobetto na Aziz Ki limezua gumzo kweli mitandaoni. Aziz Ki amemtumia ujumbe mzito sana bidada Hamisa Mobetto, da, ila mapenzi noma sana. Mambo yamekaaje? Ambatana na mimi mpaka tamati. Jina langu ni Official Rose D. Ni ujumbe wa Stephane Aziz Ki katika birthday ya mrembo Hamisa Mobetto ambaye ni mke wake kabisa halali. And of course ilikuwa ni siku ya jana. Hamisa Mobetto aliweza kutimiza miaka kadhaa na mumewe Stephane Aziz Ki aliweza kumwandikia maneno matamu kiukweli, akieleza ni kwa jinsi gani anampenda sana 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 mke wake. Ujumbe wa mapenzi ulikuwa unasomeka hivi: mpenzi wangu Hamisa Mobetto, kila siku nakuona mpya, na katika siku yako hii maalum nataka nikukumbushe thamani yako maishani mwangu. Kila mwaka nikiwa upande wako ni zawadi adhimu kabisa, sura iliyojaa upendo, furaha na kumbukumbu zisizosahaulika. Wewe ni nguvu yangu, upole wangu, amani yangu na msukumo wangu. Kwa sababu yako mimi ni mwanaume bora zaidi, na kila tukio nikiwa na wewe linanikumbusha jinsi nilivyobarikiwa kwa kupenda wewe. Bana, ule ujumbe ambao alizungumza Stephane Aziz Ki kwamba leo sisherehekei tu siku yako ya kuzaliwa, bali na kusherehekea wewe kama mwanamke wa kipekee. Moyo wako mkarimu, tabasamu lako la faraja, ujasiri wako, mwanga wako na upendo wako unaovutia nuru ya maisha yangu. Na mwaka huu mpya wa maisha yako uje na furaha zaidi, mafanikio, amani na upendo, na ufahamu kuwa nitaendelea kuwa hapa kando yako kukupenda, kukutia moyo na kukuthamini kadiri inavyostahili. Nikutakia heri kuzaliwa malkia wangu, na kupenda zaidi ya maneno yanavyoweza kueleza Mrs. K. Ebana, ni Aziz Ki kuandika ujumbe mzito sana wa mapenzi akimwandikia mke wake Hamisa Mobetto. Ni uashiria wa upendo wa dhati kweli kweli katika wawili hawa. Sasa wadau mbalimbali walianzisha mijadala mitandaoni kwa kusema kuwa kweli mapenzi ya dhati kwa wasanii yapo. Wengi tulizoea kuona wasanii hawadumu kwenye mahusiano, lakini kwa Hamisa Mobetto kiukweli ameweza kushangaza wengi, na wengi pia tulidhani kwamba Hamisa pengine kafuata pesa kwa Stephane Aziz Ki na wala sio mapenzi. Na mijadala pia tunakumbuka ilikuwa mingi sana mitandaoni toka wawili hao walipofunga ndoa rasmi, lakini cha ajabu mpaka leo wapo wote na penzi lao kadiri siku zinavyozidi kwenda basi linachipuka upya. Lakini pia wamekuwa wakipendana kila siku, na kwa upande wa Hamisa Mobetto bila shaka mpaka sasa hata yeye haamini kwa nini Aziz Ki pengine anampenda sana. Mtazamaji wote wa Bio Media, nini maoni yako wewe ambao unaendelea kutufuatilia? Unadhani kwa nini pengine Hamisa Mobetto na Aziz Ki mpaka sasa wameweza kudumu kwenye ndoa, hawajaachana? Wengi walitarajia kwa hivyo, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Endelea kuandika maoni yako hapo, umeweza kuenjoy mtazamaji wetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.